Ujumbe wako. Sinaelekea Buliaga pale Temeke, viwanja vya Buliaga, tutaenda kumsikiliza makamu mwenyekiti wa CHADEMA Tundu Lissu kama unavyomuona hapo. Wana CHADEMA wanaenda kumsikiliza wote, hatujui anaenda kuzungumza nini, lakini jambo la msingi ambalo linasisitizwa ikiwa ndio msingi wa furaha, basi ni amani, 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 furaha, furaha, furaha. Basi kwa wanasiasa wanapaswa kutekeleza siasa za hoja kwa hoja ili amani, furaha itawale. Sisi Global TV tupo na wewe hatua kwa hatua kukupatia taarifa kuhusiana na msafara huu. Hakikisha unabaki na sisi na kukumbusha tu, tamati yetu ni pale ambapo yeye atamaliza kuzungumza na Watanzania, kuzungumza na wana CHADEMA. Tupo mubashara. Asante Sadiki Mwampamba, Nzigo Gondwe nimekuona, Sida nimekuona, Bosco Mtitu nimekuona, Aziza Hassan nimekuona, Joyce Bayo, Omari Ali, David Songo, nimekuona, Chadulaga nimekuona, Kinyago Tabata, Remember Mwamkinga nimekuona pia. Maoni yako naendelea kuyapitia hivi sasa. Sisi tupo mubashara mpaka tamati, endelea kuwa na sisi wote. Tunaenda kumsikiliza pale katika viwanja vya Buliaga Temeke, tunaenda kumsikiliza makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, wakiwa wamekwisha anza mikutano ambapo walianzia pale Mwanza, wakaenda Musoma, wakaenda Tarime, lakini leo makamu mwenyekiti akiwa ametua baada ya miaka miwili kupita, sasa ametua Tanzania akitokea Ubelgiji, na yeye anaenda kuzungumza. Msafara upo na viongozi kadhaa, upo na makada kadhaa wa chama cha CHADEMA, wote pia pengine wataenda kuzungumza, lakini sisi Global TV kwa umakini mkubwa tumekupa nafasi na ukawasikiliza hapa hapa kwenye msafara. Umemsikiliza Peter Msigwa, umemsikiliza Catherine Ruge, umemsikiliza John Heche, lakini pia umemsikiliza naibu katibu mkuu wa CHADEMA Benson Kigaila, na yeye pia amezungumza kwenye msafara huu, amezungumza kuwa ajenda kuu anazo Tundu Lissu, lakini ajenda kuu zote ikiwa ni kwa lengo la kuwasemea wananchi. Zinasemwaje? Zinasemwa vipi? Hilo ndo jambo ambalo linasisitizwa zaidi kwa vyama vyote vya siasa nchini kuhakikisha wanaleta siasa za hoja kwa hoja, kwa sababu ndio msingi wa siasa za kujenga. Aziza Hassan Moses pia nimekuona, yeye yuko Kenya sasa hivi. Asante. Joseph Rocket, Ngayano Makombe, karibu Mwamba. Abdul Karim Juma, nakumbusha kuhusiana na haki ndio itakuwa msingi wa amani. Sadi Wudi na kuona Emmanuel Francis, na kuona Isaac Kamondo, na kuona Noeli Palanjo, Aziza Hassan, Saidi Chaula. Wote wametoa maoni yao kwenye live chat yetu ya Global TV. Tupo mubashara, endelea kubaki na sisi. Evodi Masawe, karibu sana mheshimiwa Mwamba Lissu, Francis Komba, Bosco Mtitu, Masunga Machuma, Martha Mtalo, na kuona pia Gadiel Mshomi, na kuona Merina Leonard, SBU Simbalale, na kuona pia Mwita Makaranga, Emmanuel Hudat, Ramadhani Kabelwa, na kuona pia maoni ni mengi, maoni Aredi Nyamoga, karibu tena katika ardhi ya Tanzania. Mapambano yetu kama Watanzania, lengo ni kuhakikisha basi haki na amani, basi haki na amani ndio jambo la msingi. Karibu sana Tanzania. Maoni yapo kwenye live chat yetu yameandikwa hivyo. Namuona David Songo, namuona pia Sabato Yusa, namuona Nyahinga Tadeo, namuona Daudi Nehemia, Fatuma Mikola, Chacha Mnanka, Joyce Bayo, Shoni TZ. Nimeona ujumbe wako, ujumbe ni mwingi sana. Endelea kuacha maoni yako kwenye live chat yetu kama alivyosema Monica Lema ameandika jina Lissu. Salima Shambi, naona maoni yako pia. Endelea kubaki na sisi Global TV, tupo kwa ajili ya kukupa updates hatua kwa hatua kile ambacho kinaendelea. Tupo live sasa hivi, unamuona kwenye msafara hapo makamu mwenyekiti wa CHADEMA Tundu.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz.
Kwa kumina Z
Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini.
I
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.
D.